Naitwa MC Khalifa kutoka Upendo Records Media. Kama kawaida, kipindi changu Real Life Interview kama kawa, mimi ndio uzicharaza pale. Una make sure kwanza before tuanze, wewe ume like, ume subscribe, ume share ili mradi uwe mtu wa kwanza sana kuangalia video zetu ambazo tunazozitoa ndani ya Upendo Records Media. So leo sina mengi sana kuambia pale behind of the camera niko na Raia Photograph na anafanya hapa MC Khalifa anaonekana. So wacha nimkaribishe mgeni wetu ambao tuko naye kwa siku ya leo, mtamjua, siwezi msema jina. So kama unatuangalia, make sure umeweka bando za kutosha. Hey, oya, mambo vipi mwanangu?
Freshi.
Uko sawa?
Ah, niko salama bro, labda.
Hebu ningependa kwanza uweze kuambia watu kwa majina unaitwa nani?
Okay, first of all, naitwa DJ Oliver 254, the street baddest kid hapa Kakuma.
Hai. Okay. So kama unavyosikia anajulikana kama DJ Oliver 254. So ningependa kwanza kidogo kujulisha watu, kuchanua vijana ya undo DJ ambao kidogo siku hizi kuanzia 2016 mpaka saa hii ni DJ ambao ndani ya Turkana County ambao amezidi kuhit sana. So Oliver, ningependa kwanza uweze kuambia watu kwanza ambao wanatufuatilia, umeanza muziki, umeanza kuwa DJ lini?
Historia yangu ya kuwa DJ ni mrefu sana. I think ilianza 2014.
Yes.
Alafu nika drop for a while but nikarudi industry around 2020.
2020. Na tungependa kujua tena kingine, mbona ukapenda kuwa DJ? Ni kitu gani kimekusababisha uweze kuwa DJ?
Pengine niseme tu kuwa unajua kila mtu ako na decision katika maisha yake. Like unajua mi wasee wa nyumbani walikuwa wanataka nikuwe engineer. Kidogo hivi kama sitakuwa engineer nikuwe mwalimu. Yaani zile kazi ambazo tu ni za heshima, alafu wasee wengi wanakubali katika jamii. Lakini mimi si kufanya hivyo. So unajua katika maisha kila mtu ako na decision yake na kila mtu anafuata kile ambacho roho yake inapenda.
Ndio. Kweli kweli.
Yeah, so nikaamua kuona muziki kwangu kama ni rahisi, ni naielewa vizuri, nikaupenda, so nikaamua kwenda na muziki.
Ya kweli.
So nikaamua kuwa DJ mara moja.
Okay, and then tungependa kujua tena kitu kingine, ni klabu gani kwa sasa ambao unafanyia kwa kazi ama since uanze kufanya hiyo kazi hujawahi kuwa na klabu ambayo umefanyia kwa maana kila siku tunaona ukiingia tunasikia DJ Oliver kaingia Lodwar, kaingia Kitale, kaingia Nai. So tunataka kujua ni klabu gani ambayo sasa ambao umesimamia, wanajua wewe ndio DJ wa hapo.
Kwa sasa mimi sina club kabisa yenye naweza sema mimi ni resident DJ.
Ndio.
Juu mara kadhaa nimekuwa na magigs nyingi, nikitoka Kakuma ndio huyo nimeenda, niko Lodwar, nimetravel kwingine.
Ndio.
But at this time juu niko nyumbani, niko home, most of the times najipata nimeenda pale Athorite kusikiza sikiza muziki ya huko kidogo nicheze, pia nikiondoe hiyo baridi ya huko kidogo then nikirudi.
Ndio. Ndio.
But for now sina specific club ya kufanya. So mi ni mtu kupata gig kila mahali naenda.
Ndio. Okay.
Yeah.
So tena kingine tungependa kujua tena like DJ Oliver, watu huwa wanajiuliza sana DJ Oliver kaanza kitambo, ni ma DJ juu unajua most vijana wanga wanaokubali sana, vijana wengi sana wanaokubali. Sasa tungependa kujua ni kitu gani ambacho unafanyagi mradi vijana waweze kukubali. So juu most ukiangalia vijana wengi ndio huwa wanakukubali sana kuliko wazee wale wa mama. Unapata vijana wengi sana wakisikia kwenye DJ Oliver kwenye yako kwenye show lazima wanakata matiketi kama kawaida. Kama show mbili ambayo tulipiga pamoja kama sikosei zilikuwa kama show tatu. Vijana wengi akikusikia wewe wanakuwa kama vile wanachizika.
Nakumbuka.
Tungependa kujua kwanza ni kwa sababu gani ambao wanga wakikusikia wanachizika tu vijana.
Unajua MC Khalifa, kitu moja unafaa kuelewa ni akili za watu.
Ndio.
Na wakati unapata platform, kitu unafaa kuangalia ni watu aina gani unaenda kuwachezea mziki.
Ndio.
Unaenda kuchezea wasee, hakikisha kuwa unacheza ngoma ambazo wasee wanasikubali.
Ndio.
Pengine nitoe example, mimi nimeitwa na wasee kufanya gig.
Ndio.
Niwachezea mziki. Alafu mimi nimefika pale na akili zangu timamu nicheze tuseme wimbo kama gani, tuseme kasikie vibaya na huko.
Unapata yani like nataka kumaanisha ukiitwa na wazee huwezi ukapiga ngoma ya gengeton.
Sio ngoma tu Ai, inategemea wasee sidhani. Juu wasee wengi katika hizo enzi zao hawakuwa na hizo nini, hizo gengeton nini. So unahakikisha wakati umepewa platform, ile platform kama ni mayouths ndio wamejaa, sure unacheza na trend ya youth.
Ni kweli kweli.
So unapata nikipata vijana wamenipea kazi, na hakikisha kuwa nimewaroga na nimewaroga kabisa.
Kweli kweli.
Unajua vijana wako na nguvu, so kazi yao ni kuruka tu na kuchangamka mpaka asubuhi. So unapata umechezea vijana legit stuff ili for the next time, next time akikusikia uko mahali fulani, tickets za msee sitaisha.
Zitoke haraka haraka tu.
Zinaisha haraka. Venue ishaja, utapata saa 12 kama ni mahali fulani ishajaa kitambo.
Ndio.
Juu anajua mtu anakuja huko ni mtu fulani hivi and somebody never disappoint. So ni hivyo bro.
Sasa so sitaki kuchokesha sana, mara leo nimekupigia simu like surprise. So ningependa hapa kwanza nilikuwa napata kwanza vijana kihonjo kwanza, juu next time mimi najua ndakuleta kwenye studio tuwe live ya watu waweze kujua sasa tunaongea kitu gani. Kwanza before tuendelee, ningependa uweze kuambia watu unapatikana aje pale kwenye YouTube, pale Facebook, pale Instagram, pale Twitter, pote, imradi mtu kama nakusikia huwa kama akufahamu aweze kukufahamu rasmi.
Okay. To all social media platforms, tafuta tu Dj Oliver 254. YouTube, Instagram, TikTok, Facebook. Just type Dj Oliver 254, then subscribe. Ile content iko pale, share, alafu usisahau ku drop ni comment chini.
Okay. Asante asante, nashukuru kusikia hivyo. So kama mnavyosikia nilikuwa na Dj Oliver 254. Ni mzee ambao mwenye vijana wengi sana, mosi sana wanamkubali sana mpaka tunashindwa kitu gani. Alafu vijana wengi kwa wanaandika sana ma message kwenye kila nikiposti video ananiambia, "Oya MC Khalifa, vipi tuletee 254 kwenye media yako ili tuweze kumsikia mawili matatu." So leo nimeweza kumuita, si ndio, kumpigia simu tuongee mawili matatu. So next time nataka nimuite live, unaona? Alafu naandikia pale kwenye WhatsApp kwa wale ambao wako na namba yangu, una make sure pale umelink, umejua ni kitu gani ambacho mimi naandika pale mbele. So Dj Oliver, thanks kwa siku ya leo, tumekushukuru. Ya, tumekushukuru sana.
Asante, asante.
Kama kuna kitu ya mwisho ya kuongea?
Maybe niwaambie wadau kuwa next time tutakutana live. Hapo sasa ndio nawaambia kila kitu, mpango zangu vile nimejipanga hii mwaka. Si unajua tuko katikati ya mwaka na sherehe lazima ikue. So lazima tupige sherehe next time tukikutana live wase tunaroga kuroga. So ni hivyo bro.
Aya, asante asante asante. So kama unavyosikia hapa leo nilikuwa na Dj Oliver tena, kama siwakosee pale Dj Oliver 254 Instagram, Facebook wote anaitwa Oliver. So bila kusahau kusubscribe, kushare kwenye fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Asanteni, tupatane kwenye kipindi kinachofuata. Nite MC Khalifa, ukipenda Khalifa Promoter, ukikosea sana nite General.